Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Chalinze, ndugu zangu wana Simba kwa ujumla kutoka matawi mbalimbali ambapo mmekuja hii leo kwenye uzinduzi wa hamasa, niseme tu ya kwamba jambo letu ni moja tu, ni kwenda kumfunga Wydad tarehe 22. Hakuna jambo jingine lolote ambalo wanasimba tunapaswa kuwaza hivi sasa. Kila mwanasimba anapaswa kuwaza, kufikiria na kupanga namna ya kumfunga Wydad. Na namna ya kumfunga Wydad ni kwa ushirikiano wa wanasimba wote, na ndiyo maana tumekuja Chalinze hii leo tukiamini ya kwamba kila mwanasimba anayo nafasi ya kuisaidia Simba kumfunga Wydad. Kila mwanasimba anayo nafasi ya kuisaidia Simba kuandika historia ya kumtoa Wydad. Kila mwanasimba, haijalishi uko wapi, uko Chalinze, upo Lugoba, uko Msata, upo Kwezukwezu, upo Morogoro, fahamu ya kwamba unao mchango mkubwa wa kuipeleka Simba nusu fainali. Simba ni ya watu, na watu wakiamua jambo lao hakuna kinachoshindikana. Tunaiona Simba wapi? Tunaiona Simba wapi? Huko ndiko ambako tunatakiwa kwenda kwa ukubwa wetu hivi sasa, na tunaamini inawezekana. Wanasimba wote tukiunganisha nguvu, nusu fainali inawezekana. Furaha yetu rasmi itapatikana baada ya kutinga hatua ya nusu fainali. Hii kuwafungafunga wakina Yanga ni kwa ajili ya kuwakomesha tunakuwazodoa, sio malengo yetu na wala sio furaha yetu. Furaha yetu wana Simba, furaha yetu wana Simba ni kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo ndiko ambapo furaha yetu itapatikana. Kuwafunga hawa watu ambao tumewazidi kila kitu ni kuwakomesha tu, ni kuwakomoa tu, ni kuwanyima raha tu, ni kuwakera tu, na tumeshawafunga, hatuna habari nao, tunamwangalia Wydad hivi sasa. Na ndio maana wamenuna kweli kweli, hawana raha, wanatafutana tu huko, wanakulana nyama wenyewe kwa wenyewe,
Inawauma, inawakera, inawauma, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune, wache wanune, kama inawauma, inawakera, inawauma, inawakera, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune. Haya, kaa mbali mwanangu, nafungulia dogo. Kaa mbali mwanangu, nafungulia dogo. Kaa mbali mwanangu, nafungulia dogo. Kwetu raha, kwao inauma, kwetu raha. Matango, matango, matango ni nyanya. Cheza kuvimba vimba, mcheza na Simba.
na bado watateseka sana. Tusingewafunga Jumapili iliyopita, muda huu angekuwa airport wanawapokea Wydad, lakini kwa kuwa tumewakata kilimilimi, muda huu wako ndani wanajifikiria cha kufanya. Kwa hiyo raha ya mtoto mdogo ni kumkomesha. Tumemkomesha, hivi sasa kuna waka moto, na sisi jukumu letu ni kutia petroli tu. Ndugu zangu, tumalizie jambo letu ambalo limetuleta hapa. Tunafahamu wekundu wa Chalinze wamekuwa wakijitoa sana kwa ajili ya kuja uwanjani, na ni mbali takriban kilomita 100 kutoka Chalinze mpaka Dar es Salaam.
Masaa mawili, na kama kuna foleni masaa matatu, lakini wanakuja kuja kuiona Simba yao. Lakini Jumamosi tunaitaka idadi ya watu wa Chalinze Benjamin Mkapa iongezeke zaidi. Mjomba Mramba, mwenyekiti, mko hapa, fanyeni hamasa ya kuwakusanya wanachalinze mje kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunataka wanachalinze wa kutosha Benjamin Mkapa siku hiyo. Twende tukatimize azma yetu. Nimemwona vile vile mwenyekiti wa matawi ya Morogoro ndugu yangu Yosha, na wewe tuletee watu wa Morogoro Benjamin Mkapa. Wakusanye watu wako wa Morogoro, njoo nao Benjamin Mkapa tarehe 22. Njooni twende tukamnyoe Wydad. Njooni watu wa Morogoro, watu wa Chalinze, watu wa Morogoro wapitieni watu wa Chalinze, twendeni Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Kila mwana Simba akitimiza vema wajibu wake, Wydad hana pa kutokea. Mashabiki tukitimiza wajibu wetu kwa maana ya kwenda uwanjani na kushangilia, benchi la ufundi likitimiza wajibu wao kwa maana ya kuwapa mbinu wachezaji wetu, na wachezaji wakitimiza wajibu wao wa kucheza kwa moyo mmoja, na wakati huo huo eneo la utawala likitimiza wajibu wao wote, mimi naamini komponenti hizi nne zikiungana kwa pamoja na kila moja ikatimiza wajibu wake kwa 100%, Wydad hata iweje hana pa kutokea. Tutamfunga mchana kweupe saa 10 kamili jioni.
Wezi wezi wezi.
Lakini kwa kipekee kabisa tutoe salamu za pole, japo muda umeshapita, lakini pole haikataliwi. Katika harakati za kuipigania Simba msimu uliopita, tukiwa safarini kuelekea Kagera, wenzetu wekundu wa Chalinze wakapata ajali. Wapo ambao waliumia, na mshukuru Mwenyezi Mungu hakuna ambaye alipoteza uhai, lakini ndugu zetu waliumia na wana makovu mpaka hii leo na wana majeraha mpaka hii leo. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Simba tunawapa pole ya dhati kweli kweli kwa maumivu ambayo wameyapata. Sisi hawa tunawatambua kama mashujaa wetu, tunawatambua kama wanajeshi ambao wameumia katikati ya vita. Ni ajali kazini, walikuwa wanakuja kuipigania Simba yao Kagera, bahati mbaya wakapata ajali. Msikate tamaa, ni mambo ya kawaida kwenye maisha, unaweza ukapata ajali popote pale. Kwa hiyo isiwarudishe nyuma, isitokee mtu akasema siwezi kusafiri nisije nikapata ajali kama wekundu wa Chalinze. Haya ni maisha ya kawaida na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuipigania Simba yetu, tuendelee kuifuata Simba yetu, tuendelee kusafiri kwa ajili ya Simba yetu. Simba hii inaishi kwa sababu ya sisi watu. Simba hii inaishi kwa sababu ya mashabiki. Simba hii inaishi kwa sababu ya uwepo wa nyinyi. Ziko timu nyingi ambazo zimeanzishwa miaka sawa na Simba. Yuko wapi Red Star? Yuko wapi Pan Africa? Wote hawa tulizaliwa nao miaka ya kufanana, lakini kwa sababu imekosa watu zimekufa kifo cha kawaida. Simba imeendelea kuishi kwa sababu ya ninyi watu. Kwa hiyo msikate tamaa kuendelea kuipigania timu yenu. Na Simba tumekuwa bora kwa sababu ya kuwa na watu bora ambao ninyi mashabiki wa Simba. Hakikisha ya kwamba Jumamosi tarehe 22 tunakutana Benjamin Mkapa. Kama hujawahi kabisa kusafiri kuja Benjamin Mkapa, Huu ndio wakati wako na wewe mwana Chalinze, huu ndio wakati wako na wewe mwana Simba wa maeneo mbalimbali ambao unatazama hivi sasa. Ni wakati wako na wewe kuandika historia ya kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuipeleka Simba robo finali. Mwaka 2003 wana Simba wenzetu wa kipindi hicho waliandika historia ya kumtoa Zamalek. Mwaka 93 wana Simba wa kipindi hicho waliandika historia ya kucheza fainali ya Kafu. Mwaka 2023 ni zamu yetu wana Simba wa sasa kuandika historia ya kwenda nusu fainali.
Hatari.
Kwa hiyo baada ya miaka 20, miaka 30 baadaye utakaa hapa mwana Simba, utawaambia watakaokuja kwamba nilishiriki kuipeleka Simba nusu fainali, tukamtoa Wydad kwenye hatua ya robo fainali. Na wakati huo unamhadithia mtu, unamuonesha picha kwamba nilikuwa Benjamin Mkapa, umeniona hapa. Tulikuwa tunampelekea mtu moto, Mwarabu akaloa, vyuma vikaingia, tukaenda nusu fainali. Usikubali kuja kusimulia hadithi hiyo nzuri ya kupendeza wakati huo kumbe ulikuwa zako Chalinze. Inatakiwa unahadithia stori hiyo, ulikuwa na wewe Benjamin Mkapa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.